Na taarifa zetu. Na mtu mmoja amefariki huku familia 2000 katika kaunti ya Mandera zikipoteza makao baada ya mvua kunya kwa zaidi ya saa 10. Mvua hiyo ilianza mapema Machi baada ya kaunti hiyo kung'atwa na ukame wa muda mrefu, na kaunti ya Kisumu haijasazwa. Zaidi ya familia 600 zimefurushwa na mafuriko baada ya mvua kubwa kunya. Mwanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi anatueleza mengi.
Kwa mbali utadhania kuwa huu ni mto, ila ni maji ya mafuriko yaliyotokana na mvua kubwa wikendi. Magari yaliyoegeshwa katika gereji moja hapa yamekwama kwenye maji ya mafuriko. Familia nyingi zinahangaika zisijue pa kwenda, huku wachache waliobahatika wakitoa angalau vitu vichache wanavyoweza kuokoa katika nyumba zao.
Yaani maplots yote imeloa maji, watu wamepoteza vyombo, vyoo yote vimeharibika, mali imeharibika, watu wengine hata wamepoteza mifugo yao.
Mpaka sasa mtoto mmoja ameripotiwa kufariki huku mifugo kadhaa wakisombwa na maji ya mafuriko.
So far, more than I think 2,000 households has been displaced in Bula Barwako, Bula Arabia, Bula Impia, Komor, part of township, central location, Bula Jamhuria location.
Katika kaunti ya Kisumu, zaidi ya familia 600 zitalala kwa usiku wa tatu kwenye kibaridi baada ya maji ya mafuriko kusomba nyumba zao. Familia hizi zimeathiriwa na maji ya mafuriko baada ya mto Mainya kuvunja kingo zake.
Hata mimi sahii makuku zangu zote zimeenda, ng'ombe zimeenda.
Every April lazima tuame hapa, na sisi kama wamama tunaumia na watoto. Sahii hakuna penye upeleke mtoto, hakuna vile upike.
Hali huenda ikazidi kuwa mbaya, familia zilizoathirika zikiitisha msaada kutoka kwa serikali, huku waathiriwa wakitakiwa kuhamia nyanda za juu, mvua zaidi ikitabiriwa kuendelea. Yusuf Mahat Abdi, NTV.